Maana kama kwa wanaume ni siku ya kipekee, basi kwangu ni ile siku aliyoifanya Bwana. Nishukuru kwa kupata fursa hii ya kuabudu nanyi, na niliwapa taarifa tu jana kwamba kesho nitapenda niabudu nanyi, kwa maana wananchi wote wa Mbeya ni wa kwangu. Kwa hiyo najihisi vyema nikipata fursa ya kuabudu nanyi, na kwa kuwa tunaamini kabisa kwamba uongozi uweko na Mwenyezi Mungu, ningeomba nianze kwa kuwaomba sana waumini wa kanisa hili tukeshe katika tunapofanya maombi yetu, tukumbuke kuombea nchi yetu. Sisi ni mashahidi nchi za wenzetu zinavyopata tabu majirani. Nadhani uhuru wa kuabudu hivi ni changamoto kwao, na kwa kuwa tuko hapa tunaishi ili tujitafutie maendeleo hapa hapa, basi hatuna budi kuwekeza pia katika kuombea amani na utulivu katika nchi yetu. La pili ni agizo pia la maandiko matakatifu la kuombea viongozi wetu. Tumwombee Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, viongozi wenzake kama makamu wa rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia kwa mkoa wa Mbeya tunaongozwa na Comrade Juma Zuberi Homera ambaye ndiye mkuu wetu wa mkoa. Yupo mbunge wetu Tulia Ackson ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mimi na ninyi tuombeane.
Basi naomba tuombe kwa pamoja dakika moja. Baba Mtakatifu na Mungu mwenye enzi, tunaweka mikononi mwako mkuu wa wilaya Beno Malisa. Naomba Bwana uwe pamoja naye. Watendaji wote tunaweka mikononi mwako. Sante Mtakatifu, tunaombea mkoa wa Mbeya ukae katika amani na utulivu. Tunaweka wote viongozi wa serikali mikononi mwako. Asante Bwana.
Kwa majina naitwa Pelesi Kitururu, ni mke wa katibu wa hili kanisa. Ujio wa mkuu wa wilaya ni ujio mzuri katika kanisa hili. Nimejisikia vizuri kama mtumishi wa Mungu kuja kututembelea. Amezungumzia kuhusu maadili kwa ajili ya watoto wetu. Kama sisi tunaomcha Mungu, tunatakiwa kuwalea watoto wetu katika maadili, kuwafundisha kumjua Mungu, kuwafundisha mambo mengi, kwa sababu ya haya maadili ambayo yanaendelea katika taifa letu ni mengi, mmomonyoko wa maadili, tunasikia mambo ya ushoga. Kama mama na kama mzazi, tunatakiwa kuomba kwa Mungu kuwasi watoto wetu na wanawake wengine kubeba mzigo kwa ajili ya kuombea watoto, hasa vijana wa kike na wa kiume katika taifa letu la Tanzania. Na kuhusu kuombea taifa au viongozi wetu, ni wajibu kama kanisa na hasa kama wanawake kuombea viongozi wetu kama rais, makamu wa rais, ngazi zote kuanzia juu mpaka chini. Ni wajibu wetu kama kanisa na kama wanawake.